Cybertruck promo yake ni kubwa, na unasema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani?
Kwa level ya Diamond maana yake.
Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanavyotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wanaonesha wana magari ya thamani lakini kadi hawana. Wengine yani ni vita vita tu.
Lakini kwa tetesi zilivyo, Cyber ipo Tanzania tayari.
Nani anayo? Unatuletea tetesi. Unaleta tetesi.
Ipo, hairuhusiwi kutaja hapa.
Nani anayo?
Sio msanii.
Nani anayo? So msanii gani? Diamondplatnumz ndo atakuwa binadamu wa kwanza kuleta Cybertruck Tanzania.
Tayari ipo.
Umeona bana? Na nitapanda kwenye Cybertruck kutangaza TTCL walete kwenye cyber. Mtanyoka mwaka huu.
Hata kama nagusia hapo hapo, vipi kuhusu ndege?
Swala la ndege nadhani Diamond aliongea wazi kwamba kulikuwa kuna ujinga uliokuwa umefanyika wa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya naye biashara, utapeli, wizi, na Diamond ameonekana wazi kwamba akilalamika kuhusiana na hilo, watu wengi wanafurahishwa akionekana ametapeliwa hela. Diamond akionekana ametapeliwa, kuna watu wanasikia raha sana, wanafurahia. Kwa hiyo nikamwambia Diamond, acha kulialia, fuata sheria chini chini, mkamate tapeli arudishe hela. Ukilialia unawapa watu wapinzani wako faida, kwa sababu wanashangilia, wanasikia raha kuona wewe umepoteza hela, wanasikia raha kuona umetapeliwa. That enough. Na Diamond umeona ameongea tena, kaka kimya, tunamfuatilia mwizi, tunamnyatia, na Mungu akisaidia, kama sio mwaka huu, mwaka ujao tuna tukapata pesa yetu ambayo tulikuwa tumeshalipa kwa ajili ya advance payment ya ndege. Yeah.
Bado tuzungumzie uchangishaji ambao umetokea kwa mabinti maarufu wawili, mmoja akiwa ni mtangazaji kutoka kwenye kampuni yenu kuhusiana na janga la Kariakoo. So umeonekana kama ni mtu ambaye umekuwa ukiwakosoa sana na kile kiburi ambacho Nifa alikuwa amekionyesha kwa waziri. So unaweza kulizungumziaje hili?
Mimi nadhani kuhusiana na uchangishaji, ili swala limeshaenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya dola. Walifanya makosa mabinti kuchangisha pesa bila kufuata utaratibu, na nadhani kwa nguvu walionayo wakipewa utaratibu vizuri, serikali inaweza ikapata matunda kupitia Watanzania ambao wana nguvu. Wamechangisha kwa siku mbili, mtu anapata milioni 30, milioni 50, milioni 15. Hizo hela ni kweli Watanzania wako tayari kujitolea kusupport Watanzania wenzao, lakini ni kufuata tu utaratibu, wafuate utaratibu. Tumemwombea radhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu amsamee binti, awasamee hao mabinti, kwa sababu ni kweli wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela, na wala wasitambe, wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela. Kwa hiyo wajikite zaidi kwenye kuomba radhi na kuonesha kwamba walikosea, lakini wakijifanya ni magangwe, serikali ikaweka mguu chini kwenye hili, wanafungwa jela. Lakini tunajua mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye huruma, mzee wetu Mzee Kassim Majaliwa ni baba yetu mwenye huruma. Kwa namna moja au nyingine atawasamee na hawatarudia. Hawatarudia, wakirudia watarudia kwa kufata utaratibu, na wakifata utaratibu hata wizi hauwezi kuonekana, kwa sababu hela itakuwa imeingia kwenye mfumo. Kwa mfumo utaona matumizi ya hizo hela na namna ambavyo zimeingia na kutoka. That enough. So kwa upande wangu mimi siwezi kuendelea kuwakandamiza na waombea radhi kwa Mheshimiwa Majaliwa, mzee wangu, waziri mkuu wa nchi yetu wa Tanzania, na naombea radhi kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, awasamee waweze kuendelea na shughuli zao zingine. Wameandika barua za kutia huruma, miandiko mikubwa. Wameandika miandiko mikubwa mikubwa, inaonekana wamechanganyikiwa. Mwandiko mkubwa, naomba radhi kwa mwandiko ma A yale ya kusimama hivi. Kwa kweli walikuwa mdomo wote fye, maki ilikuwa ni baba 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 fye. Sasa hivi watulie, waendelee na shughuli zao zingine.
Sawa, Baba Levo, kuna hii issue ya Diamondplatnumz kukosa tuzo za Grammy.
Yeah.
Inaonekana umekuwa ni mjadala mkubwa sana. Hata juzi pia liliongelea akasema hawa jamani kama kuna sehemu wanamkosoa lakini yeye hapaoni ni wapi anakosea.
Mimi nadhani Diamondplatnumz atapata Grammy. Diamond kama tunaitaka Grammy, hatutaipata kwa msanii mwingine yoyote zaidi ya Diamondplatnumz. So tuendelee kumvumilia, tuendelee kumwombea kwa sababu yeye ndio anayeonyesha kwamba anaweza kuwekeza mziki wa nje, anaweza kuwekeza international. Diamondplatnumz Komasava peke yake ametumia zaidi ya dola 350,000 promotion pamoja na mavideo na kila kitu. Dola 350,000 ni karibia milioni 900, karibia bilioni tunakwenda. Ni msanii gani anaweza akatoa bilioni kupromote wimbo mmoja? Na kati sisi wote wasanii tunajuana. Nilikuwa naongea na msanii, kwa mfano nilikuwa naongea na Kirandaga, anasema siku akipata bilioni anaachana na muziki.
Umeona sasa, umeona jinsi ilivyo. Na wakati mwenzake anachukua bilioni anaingiza kwenye promotion. Lakini wasanii wengi wakipata milioni 500, milioni 400 wataacha muziki, wataanza kulima, wengine watafuga kuku, ng'ombe, wataachana na muziki kwa sababu muziki iko inayoelekea mwishoni. Lakini kwa Diamond juhudi kubwa, na soon anaachia wimbo wake mwingine, na juzi nimekaa naye alhamdulillah kaniambia Baba Levo tufanye wimbo mwingine. Kwa hiyo nitakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana collab nyingi na Diamond Platnumz. That enough.
Sawa, kuna watu wanajiuliza Baba Levo, wewe sasa hivi ulipofikia na Diamond Platnumz, wanatamani kukuona ukiwa unafanya vitu vikubwa, ukitembelea magari ya kifahari. Juzi ulisema new baby in town, Range, watu wakaona, lakini wanasubiri kuona ukitembea nayo barabarani.
Yeah.
Iko wapi Range ile? New baby yuko wapi?
Kwanza vitu vikubwa ambavyo navifanya Diamond anavijua. Na this time around Mungu alichonisaidia, kila hela yangu nayoipata inapita kwenye mikono salama. Namshukuru mke wangu Mama Ruby pamoja na watoto wangu wananiombea sana. Hela yote nayoipata, kwa mfano kama hivi nimekuja TTCL, riski nayoipata walau angalau itanunua vitu ambavyo vinaenda kurelate moja kwa moja na familia yangu. Najenga nyumba kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Yoyote atakayekuja kunipita mimi ni Diamond kwa nyumba yake anayojenga ile dream house yake anayojenga. Lakini kwa sasa hivi nyumba yangu ndio kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Akibisha mleteni twende kwake tukaangalie nyumba yake, afu twende na kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ndio nyumba nzuri, bora, kubwa kuliko nyumba yoyote ya msanii yoyote Tanzania. Sasa unataka mafanikio gani? Nyumba watoto wangu hata nikifa watakaa pale, hata wakipigana wakigawana watauza bilioni 3.9, bilioni 3.5, watagawana, hawawezi kushindwa kujisomesha. So mafanikio ni makubwa kupitia kwa Diamond Platnumz. Na juzi tulinunua Range. Wale watu walioniuzia Range Sports walichokifanya, wameenda kuimwagia maji kwa ajili ya kuiosha ili wanikabidhi, wakaloanisha control box. Na mpaka sasa hivi tukitoka hapa mimi na nyie twendeni mkaione, iko pale moli. Na tumesema hatutaki kurekebisha control box, tunachokitaka waweke control box mpya. Umeona bana, waweke control box mpya. Control box unaagiza kutoka Dubai au Uingereza ambako ndo hizo gari zinatoka. So tunasubiria. Mimi sina haraka. Kwanza mimi magari sio utajiri wangu. Mimi utajiri wa magari unanijua, hiyo range naweza nikakaa nayo wiki ukasikia nimeiuza nimerudi kwenye IST. So kwangu mimi is not big deal.
Sawa, kwa sasa hivi hali ni shwari kati yako wewe na Harmonize.
Mimi na Harmonize sijawahi kuwa na magomvi naye. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye. Tulipata matatizo hapo katikati, akaniomba radhi akaisha. Kwa hiyo mimi na yeye sina matatizo naye kwa lolote, tunakaa naye tunapiga story na kila kitu, lakini anajua kabisa kama mimi ni rafiki yangu, lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali? Huwezi kunilazimisha. Yeye anafanya muziki, tunaongea kama marafiki na kila kitu. Kifika kwenye swala la music tu kati yangu mimi na yeye, akijipambanisha na Diamond ndo hapo mimi naanza kumuona sasa, naanza kumkumbuka Harmonize aliyefukuzwa kwenye Bongo Star Search. Naanza kumkumbuka yule, naona huyu amejisahau nini? Umefukuzwa na Bongo Star Search, Diamond kakuchukua kakutengeneza. Kwa you need to say thank you for him. Yeah, lazima say aongee asante kwa bwana mkubwa. So that enough.
Nilisikiliza interview ya Ibra akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
Hivi Ibra jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay. Wimbo wa Ibra ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibra zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Zipo.
Umeona?
Zipo.
Sasa ukisema nyimbo mbili za Diamond Platnumz utaambiwa kwa Masava, umeelewa vizuri. Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibra sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamond Platnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania. Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibra ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibra kimziki. Mimi namzidi Ibra kimziki. Namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yote ajichanganye.
Ibra alishai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Alishai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Alishai kutoa? Na kuuliza. First time in America, alishai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibra aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. But sio kwa Diamond Platnumz amchukia mchukiwa nini? Tuongeze maswali machache.
Baba Levo, kuhusiana na mziki wa Rayvanny, alikuwa mdau wako sana mpaka sasa hivi tunahisi hilo, lakini sasa hivi kidogo tangu atoe kuna wimbo alitoa alimshirikisha msanii wa Nigeria, kidogo ukachelewa kupata viewers mpaka masaa 10, bado kama 49K hivi, kitu ambacho sio kawaida kwa career ya Rayvanny na wasanii top A-list pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Mungu ameweka kipaji kikubwa sana ndani yao. Kuna mahala anakosea, na mimi Rayvanny ni rafiki yangu sana. Rayvanny ndo alinipeleka kwa Diamond. Kwa nakaa naye namwambia, akifanyia kazi yale nilomwambia. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Tanzania itajivunia zaidi ya hapa sasa hivi tunavyojivunia. Yapo, zipo sema anakosea Ray. Na Rayvanny tabu alionayo nyingine ni mbishi. Ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa mpaka vimkanyage kanyage ndio anaona jamani hichi mlichoniambia ni kweli. Lakini kwenye swala la kipaji alichonacho Rayvanny, sidhani kama kuna wasanii hata wawili ambao wanaweza kufikia talanta aliyopekewa ndani yake Vanny Boy. Yaani anafunikwa na Diamond tu, au wengine wote Ray anawavuburuza. Lakini ubishi alionao ndio unasababisha haya yote. Na mimi nishamwambia Ray, nisikilize, sisi tunakupenda ndio tutakuwa.